Wasafi Media tumefika hadi wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza kuja kuzungumza na Daudi Kasubi ambaye yeye ni fundi ujenzi, ambapo anamtuhumu mbunge wa jimbo la Misungwi mkoani Mwanza Alexander Mnyeti kwamba alimwangushia kichapo kikali baada ya kumdai malipo ya shilingi 60,000 alizozitumikia katika ujenzi wa nyumba ya mbunge huyo. Langu jina naitwa Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media.
Mheshimiwa mbunge akauliza shida ni nini, nikamwambia mimi nadai hela yangu ya siku 4. Ilikuwa ni day gani mheshimiwa ya siku 4 mpaka sasa hivi watu hatujalipwa hela? Hapana, akasema kwamba mimi niondolee kelele hapa. Akasema mheshimiwa, mimi sikupigi kelele, nadai hela yangu niliyofanyia kazi. Angalia na wewe mheshimiwa. Hivi maana ya day ni nini? Mtu anaposhuka kazini lazima alipwe hela yake. Lakini sasa hivi ni siku ya 4 hatujalipwa hela. Mheshimiwa akaniambia hunijui, subiri sasa. Na mbao inaitwa kwa mbili tulikuwa tunaifanyia kazi. Akaniambia toka nje. Nikamwambia mheshimiwa, mimi sitoki nje. Hela yangu nitaenda kuidaia wapi na kazi nimefanya hapa kwako? Badala ya kunisikiliza na huyu na yeye pigana na kelele utatue tatizo, unanichukulia fimbo mimi. Mheshimiwa akachukua ile mbili kwa mbili kanitandika mgongoni mara mbili. Ile ya tatu nikaikwepa, nikaenda kwenye nguzo ikapiga nguzo. Ilipovunjika mheshimiwa akarudia nyingine, akaenda kukata fimbo ya mti. Kaanza kunishambulia mgongoni. Nikamwambia mheshimiwa, sasa na mimi sasa kama kufa nifie hapa. Mheshimiwa ananijibu kwamba mimi nitakuua hunijui. Nikasema na mimi kwa kweli niue. Akaanza kunishambulia fimbo za mgongoni, majeraha kama haya hapa yanavyoonekana na mgongoni hapo. Mheshimiwa, nikaenda kung'ang'ania kwenye nguzo. Nilikuwa nimevaa shati yangu pensi ikaanza kunivuta hivi, ile pensi mpaka imeisha. Ikabidi kuna bwana mmoja simjui, wafanyakazi wengi pale, akamwambia mheshimiwa imetosha. Basi ikabidi sasa yule kijana amenivuta kwenda getini. Fika getini ananiambia mheshimiwa kwamba toka nje. Nikasema mimi mheshimiwa, ulivyonipiga hivi siwezi kuondoka hapa, nataka hela yangu. Baada ya muda fulani wenzangu walikuwa nje ya geti wanachungulia, napigwa, hata msaada nilikuwa sina. Kwa kweli nilipigwa na mheshimiwa Mnyeti. Nikaanza kumwambia mheshimiwa, sasa wewe ni mheshimiwa, baada ya kusuluhisha watu unaanza kupiga watu. Kwanza mimi nimekukosea nini? Nimefanya kazi kwako siku 4 sijalipwa, halafu tena unakuja kunishambulia, ni kweli hivi? Anasema mimi hunijui, nitakuua wewe, toka hapa nyumbani kwangu. Nikasema mimi siondoki mpaka hela yangu kieleweke. Mheshimiwa, nilimwambia kwamba jamani, hata kama watu wa Misungwi unapoenda kufanya kazi kwa mheshimiwa, baada ya kusuluhisha unapigwa hivi hivi. Mtu kama ni mheshimiwa kweli, ana mawazo mazuri, ana tofauti gani na jambazi? Jambazi anakuja nyumbani kwako kubomoa mlango, anachukua hela. Mheshimiwa, mimi namdai hela yangu, ananipiga fimbo na hela yangu ananidhulumu. Hivi ni kweli jamani? Nikamwambia haina shida. Baada ya tarehe 20 hiyo sasa nikaenda polisi. Polisi nimefika nikaomba PF3, nikaambiwa PF3 mpaka OCS aje. Huyo ni mtu mkubwa sana, hawezi kukamatwa na mtu yoyote mpaka OCS. Sikutibiwa, ikaamua kwamba niende nikatibiwe dawa za kienyeji, nikakandwa maji. Kesho yake asubuhi naenda tena naambiwa OCS hayupo. Ikabidi sasa wasamaria wema wakanisaidia, OCS wakampigia simu ndo nikapewa PF3 kwenda kutibiwa. Tulikuwa tunafanya kazi ya kupiga blandering kwa mheshimiwa mbunge Alexander Mnyeti, mbunge wa Misungwi. Baada ya hapo tuliambiwa kwamba ukifanya kazi ni siku moja unalipwa hela yako, lakini tumeenda siku ya kwanza tukalipwa kweli. Siku ya pili tumeenda hatujapewa hela, tukaambiwa hela kesho. Tukaenda siku ya tatu tena tukaambiwa hela kesho. Siku ya nne tukasema sisi leo hatufanyi kazi, tunataka kwamba nini, hela yetu tupewe. Ndo kazi ilianzia pale. Baada ya kudai hela yangu mimi haki yangu, naambulia kupigwa. Mamlaka wanisaidie mimi Alexander haki yangu anipe na kunizalilisha na nguo, wakanichania nguo kwanza. Nilifika nyumbani nguo zimechanika na kunipiga kunizalilisha mbele za watu, wakati yeye ni mheshimiwa. Baada kwamba mheshimiwa ni mfariji wa watu, mimi kwanza ni mwajiri wake, hawezi kunizalilisha hivyo. Nimempigia kula, alafu leo mimi anakuja kunichapa fimbo hadharani na kunipiga kabisa mafimbo, yani mamiti. Mimi nasema hivi, serikali nisaidie, na DC kama ananisikiliza ananisaidia. Alexander tukutane kwanza, tuongee, tukae mezani. Mimi lazima nilipe haki yangu na ya kunizalilisha. Mahakama itaendelea kuchunguza kama ni kweli mtu mzima kama mimi kupigwa fimbo na mtu kisa nadai hela yangu. Hela yangu sijalipwa. Nikamwambia OCS kwamba muite basi mheshimiwa, tuje tukae tuongee, kama mimi na matatizo na yeye aje aongee. Ananiambia nenda kwanza utibiwe.
Nalifuatilia hilo na sasa hivi nimefika hapo, nikamwambia kwamba naambiwa nije na mashahidi ambao nilikuwa nao kule. Sasa mimi namwambia kwamba mashahidi, yeye ni shahidi wa mimi na yeye kwamba jamani, nilifika pale kweli kudai hela ukanipiga au nilifanya fujo, aseme mashahidi watakuja. Lakini anakataa kwamba nenda kwanza nyumbani tulifanyie uchunguzi. Nikamwambia mpelelezi wa kesi yangu ni nani? Ngoja nikutafutie kwamba siku nne nimepigwa hapa, mpelelezi wa kesi simjui, wa kunisaidia ni nani sasa? Ikabidi nimeondoka.
Alikuwa akienda zamani anatuletea mahitaji kama kawaida, ila toka ile siku alivyoanza kwenda kule kazini, siku ya kwanza sawa, alileta hela, ambia hela hii hapa ya mboga, basi tunatumia. Kesho yake tunaamka asubuhi tunaomba hela ya mboga, akasema leo kwa kweli jana hatukulipwa hela, inabidi tupambane tu na hali yetu hivyo hivyo. Haya, siku ya pili tena tunaomba hela ya mboga, tukaambiwa na leo hatujalipwa hela. Basi ile siku ya tatu sasa tukamuomba tena hela ya mboga, akasema na leo hatujalipwa hela. Sasa nikamwambia sasa nyie kila siku sasa hivi leo ni siku ya tatu mnaenda, kila mkienda amlipwi hela. Ni kweli? Akasema kwa kweli huwezi ukanielewa kama mimi sijalipwa hela, ila ninavyokuambia ndio hivyo. Akasema haya, kanyamaza. Siku inayofuata sasa ndo arudi amepigwa na kupigwa.
Sisi kule tulikuwa kama kibarua tunafanya kazi kwa Mheshimiwa Mnyeti. Tumefanya kazi siku ya kwanza tukalipwa, siku ya pili tukaambiwa kesho, ya tatu kesho, mpaka tukafikisha siku tatu hatujalipwa. Siku ya nne ndio tukaenda kwamba tukadai haki yetu. Sisi si vibarua, kwa nini hela yetu hatulipwi? Tumefika pale, yule msimamizi alituambia twende saa 4. Kweli saa 4 imefika, tukamuuliza, sema wanadai hela mpaka jioni. Ambia sasa mbona tupotezea muda? Sisi ulitueleza saa 4 tuje tuchukue hela. Lakini baada ya saa 4 kufika hatukupata haki yetu. Baadaye tukaitwa ofisini. Baada ya kuitwa ofisini wakatueleza hela huwa inatoka jioni. Sasa baadaye tulikuwa watatu, baadaye ndio nikatoka na jamaa yangu, akabaki huyu sasa mlalamikaji kwamba yeye mpaka alipwe, yeye hatoki. Sisi tukaondoka tukaenda kijijini. Kweli imefika jioni, tukaja, tulivyokaribia tukaona huyu mwenzetu anasukumwa kutoka mle. Tukasimama na sisi mbali, tukasema hili swala hili shakuwa gumu, ngoja tuliangalie tu. Baadaye walipotulia ndio tukaingia, tukakuta huyu analia.
Kwanza, tuhuma sio ya kweli, na msingi wa tuhuma hiyo, tukio linaloelezwa kwamba nimeshiriki wala sikuwepo. Siku nzima nilikuwa kwenye kikao, na niliporudi nilipata taarifa kutoka kwa msimamizi kwamba kuna ugomvi mdogo sana ulitokea, mdogo sana. Lakini kinachotokea hapa, kuna wanasiasa nyuma yake ambao walishanyimwa kura na watu, ndio wamebeba jambo hili, wanalikuza na kulipanua, ionekane kama mbunge amepiga mtu, mbunge amefanya hiki, mbunge amefanya hiki. Lakini ukweli ni kwamba hakuna kitu kama hicho, na kwamba hizi ni siasa za majitaka zinaendelea Misungwi. Anaendekeza mambo haya ya kisiasa za kizamani.